Wachambuzi wa masuala ya vita wameeleza serikali ya Urusi inatumia takribani paundi bilioni 15 ambazo ni sawa na trilioni 46 za Kitanzania kwa siku katika vita dhidi ya Ukraine. Licha ya kiwango hicho kikubwa mno cha fedha zinazotumika, wachambuzi mbalimbali wanaeleza kuwa bado Urusi haijafanikiwa katika uvamizi wake, na endapo Ukraine itaendelea kuleta upinzani mkali kwa siku 10 zijazo, uchumi wa Urusi utaporomoka vibaya. Afisa wa shirika la ujasusi la Uingereza M16 Richard Murray ameonya kwamba huenda Urusi ikashindwa vibaya kwenye vita hiyo, hivyo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kujiamini kupita kiasi, kuidharau Ukraine, bajeti kubwa inayotumia kwa siku na ujasiri wa Ukraine wanauonesha kwenye vita hiyo. Katika tamko lake alilolitoa amesema kuwa haamini kama Rais Vladimir Putin atashinda katika vita hiyo kutokana na umoja na mshikamano unaoonyeshwa na wanajeshi wa Ukraine pamoja na raia wake, huku wananchi wengi wa Urusi wakionyesha kuchukizwa na hatua ya rais wao kuivamia Ukraine.
Stop Putin, stop the war! Stop Putin, stop!
Wakati hayo yakiendelea, tayari Ukraine imeanza kupata uungwaji mkono kutoka mataifa mbalimbali, ambapo Rais Joe Biden wa Marekani ameidhinisha kiwango cha dola milioni 350 za Kimarekani kama msaada kwa Ukraine kupambana na Urusi katika vita hiyo. Lakini pia tayari Ujerumani imetoa msaada wa vifaru 400 na silaha nyingine kwa ajili ya kulisaidia jeshi la Ukraine kupambana na uvamizi huo wa kimabavu. Mataifa mengine yaliyojitokeza kuisaidia Ukraine ni pamoja na Jamhuri ya Czech ambayo imetoa silaha zinazokadiriwa kuwa na thamani ya paundi milioni 6.4 kwa serikali ya Ukraine, huku Canada, Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wakitangaza kuiondoa Urusi kwenye mtandao wa kimataifa wa kibenki maarufu kama SWIFT. Jeshi la kujihami la NATO nalo limeahidi kutuma kikosi chake haraka iwezekanavyo nchini Ukraine kwa ajili ya kuisaidia nchi hiyo kupambana na uvamizi wa Urusi. Mtazamaji, kwa update zaidi ya kile kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.